Can I tell you something?
Wacha nikwambie jambo.
Accept the process.
Ah, yeah.
Papa, accept the process.
Kubali tu, kubali tu.
Tell yourself.
Yaani ambia tu wewe.
I can't hear you, brethren. I can't hear you. I can't hear you. I can't hear you. I can't hear you. Let's sing Bwana. Imba Bwana. Imba Bwana. Ni wewe tu. Imba Bwana.
Oh, Heavenly Father, we thank you.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru.
We adore you, we love you, Lord.
Tunakushukuru kwa sababu tunakupenda.
It is only you, O Lord.
Ni wewe tu, e Bwana,
You are worthy, our Father.
unastahili, ewe Mungu.
This morning we give you glory.
Asubuhi hii tunakupa utukufu.
Take all the glory, O Lord.
Chukua utukufu wote, e Bwana.
We thank you, Lord, for your presence.
Tunakushukuru Bwana kwa uwepo wako.
Stay with us a little bit, O Lord.
Kaa nasi, e Bwana.
And do only you what can do.
Ni wewe ufanye tu kile unaweza ukafanya.
Only what you can do, Lord.
Ufanye tu kile ambacho unaweza ukafanya, Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Amen.
Amen.
You can sit down in the presence.
Unaweza ukaketi mbele ya uwepo wa Mungu.
I don't know what to say, but can you move closer?
Unaweza songa karibu.
If there is a seat in front of you, can you just move closer?
Kama kuna kiti iko wazi mbele yako, songea tu.
Ushers, you always make sure everything is in order.
Mashemasi, muhakikishe kila kitu iko sawa.
Soma nami katika kitabu cha Lamentation
Soma nami kitabu cha Maombolezo
5 verse 1, and the Bible says,
5 mstari wa kwanza, Biblia inanakili:
What has happened to us?
Ee Bwana, kumbuka yaliyotupata,
Look and see our disgrace.
utazame na kuiona aibu yetu.
Our inheritance has been turned to aliens,
Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni,
our homes for foreigners.
na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri.
We have become orphans and fatherless.
Tumekuwa yatima waliofiwa na baba,
Our mothers like widows.
mama zetu wamekuwa kama wajane.
We must buy the water we drink.
Tumekunywa maji yetu kwa fedha,
Our wood can be had only at a price.
kuni zetu tuwauziwa.
Those who pursue us are at our heels.
Watufuatiao wa juu ya shingo zetu.
We are weary and find no rest.
Tumechoka tusipate raha yoyote.
We submitted to Egypt and Assyria to get enough bread.
Tumewapa hao wa Misri mkono na wa ushauri nao.
For sure our forefathers sinned and no more. We are here in their punishment.
Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
The next book is in Mark.
Kitabu cha pili ni kitabu cha Marko.
Mark chapter 10, verse 46.
Marko 10 mstari wa 46.
And the Bible says, then they came to Jericho.
Biblia inanakili, wakafika Yeriko.
As Jesus and his disciples together with a large crowd were leaving the city.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake,
A blind man, Bartimaeus, the son of Timaeus,
mtu mmoja kipofu, Bartimayo mwana wa Timayo,
was sitting by the roadside begging.
naye alipokuwa ameketi kando ya njia akiomba,
When he heard it was Jesus of Nazareth,
naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake
he began to shout, Jesus, Son of David,
na kusema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu.
have mercy on me. Many rebuked him
Na wengi wakamkemea
and told him to keep quiet.
ili anyamaze,
But he shouted all the more,
lakini akazidi kupaza sauti yake,
Son of David, have mercy on me.
Mwana wa Daudi, unihurumie.
Jesus stopped and called him.
Yesu alisimama akamuita.
So they called the blind man
Wakamuita huyo kipofu
and told him, cheer up on your feet.
na wakamwambia, inuka, maana anakuita.
He is calling you.
Anakuita wewe.
Throwing his clothes aside, he jumped to the feet and came to Jesus.
Alipoinuka akainuka kwa miguu yake akamfuata Yesu.
What do you want me to do for you? Jesus asked him.
Yesu akamuuliza, wataka nikufanyie nini?
The blind man said, Rabbi, I want to see.
Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Go, Jesus said.
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Your faith has healed you. He immediately received his sight
Mara akapata kuona na akamfuata Yesu
and followed Jesus along the road.
katika barabara.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
It is a long time, a long time since I was here again.
Ni muda mrefu nilipokuwa hapa tena,
And you brought me here to speak and used me as your speaker.
na umenileta hapa ninene, nitumie kama mnenaji wako.
I did not refuse, and I'm here, O Lord.
Na Bwana, niko hapa e Bwana.
What I want you to do for me is only one.
Kile ninachohitaji unifanyie ni kimoja.
Speak to them.
Nena na wao,
Speak to me.
nena nami.
Do whatever only you can do.
Fanya tu kile na ambacho unaweza ukafanya, na upokee utukufu wote.
And receive all the glory. Let everybody who can hear this sound of my voice
Kila yeyote atakayesikia sauti hii
be lifted from one level to another.
akainuliwe kwa sehemu moja hadi nyingine.
Any sick person listening to this voice,
Yeyote aliye na mgonjwa anayesikia sauti hii, acha akapone na upokee utukufu wote katika jina kuu la Yesu.
let them be well and take all the glory. And in the mighty name of Jesus, I pray and believe.
Naomba na hata kuamini.
Somebody say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
How many are ready to hear the word of God?
Wangapi wako tayari kusikia neno la Mungu?
My message today is called
Ujumbe wangu leo unaitwa
Karma. Karma.
Karma.
Karman. Karma. K-R-K-A-R-M-A.
Karma.
Karma. Amen.
Amen.
Are you ready? Are you ready?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Karma is a Hindu name.
Karma ni neno la Kihindi
And it means
na inamaanisha
the force
nguvu
of life
ya uzima
and the universe
Na anga
that it carries forward to wait for you later.
ambayo inaenda ikungojee na mbele.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
They talked about this karma
Walinena kuhusu hizi nguvu
so that whatever you do today,
ili kwamba kile unachokifanya leo
you should be aware it will actually affect you tomorrow.
ili ukawe kuomba kwamba unajua kwamba itakushughulikia hata kesho.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Someone has written somewhere,
Mtu ameandika mahali,
any bad thing you did to anybody,
kile kitu kibaya unachofanyia mtu
take it as a loan
wewe kichukue kama mkopo,
because you will pay it with interest.
kwa sababu unaenda kukilipa na ziada.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
How many now can go with me?
Ni wangapi sasa wanaenda na mimi?
Amen.
Amen.
I want to talk about karma.
Nataka kunena kuhusu hizi nguvu.
Hallelujah.
Amen.
For you to understand your situation. Amen.
Amen.
That whatever you're doing today
Kwamba kile tu unachokifanya leo
is waiting for you tomorrow.
kinakusubiri hapo kesho,
Whether it is bad or good,
ama ni kizuri wala kibaya,
it will actually wait for you.
hatimaye tu kitakusubiri wewe.
Amen.
Amen.
How is it waiting for you?
Itakusubiri kwa njia gani?
It is because the universe is unique.
Ni kwa sababu anga sio ya kawaida.
Hallelujah.
Amina.
The universe can collect all the data.
Yaani anga inaweza kuchukua kila mambo,
Whatever you are doing when you are alone,
kila unachokifanya ukiwa peke yako na kile unafanya mbele ya watu, hata kile unachofanya kama
and whatever you are doing in public, whatever you are doing as a revenge, they collect the data together.
yote inachukuliwa.
Hallelujah.
Amina.
And definitely before you die,
Na baadaye kabla ufe,
and definitely before you say, I'm going to heaven,
na hakika kabla useme ninaenda mbinguni, siku moja litakusimamisha
one day they will stop you and tell you we were waiting for you.
na nikwambie kwamba ni wewe tulikuwa tunasubiri.
Hallelujah.
Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Why is it like this?
Mbona iko namna hii?
The universe is very precise.
Yaani anga, yaani iko wazi,
The universe cannot be compromised.
haiwezi ikawekwa vikwazo vikwazo.
Hallelujah. And who is the owner of the universe?
Amina. Yaani ni nani mwenye hii anga?
Father.
Ni Baba.
His eyes is wide open.
Macho yake yanaona kila mahali.
Amen.
Amen.
Can I tell you one story?
Nikwambie hadithi moja.
Can I tell you?
Nikwambie.
Amen.
Amen.
How many are ready?
Wako tayari?
Amen.
Amen.
One day, and I can tell you, the heavens should know that we receive their messages.
Siku moja, yaani inaweza kukuambia kwamba mbingu zinafaa kujua kwamba zinapokea ujumbe huu.
There is one scenario that happened with God and one of the angels.
Yaani kuna hali moja ilipatikana kati ya malaika na Mungu,
We received this message just few days ago
na tulipata tu hii ujumbe hapo awali
that God and the angel were walking.
kwamba Mungu pamoja na malaika walikuwa wanatembea, na katika hiyo kutembea
And when they were walking, they saw some kids are swimming in the swimming pool.
waliona watoto wakiwa wanacheza katika kidumbwi cha maji.
But one of the kids
Lakini mmoja wa wale watoto
was sitting and looking so sad.
alikuwa ameketi kama amehuzunika sana.
Amen.
Amen.
And the angel told God,
Na malaika akamwambia Mungu, hebu tazama huyo mtoto,
look at that baby. He can't swim
hata hawezi akaogelea
because he don't have all the hands, so he can't swim.
kwa sababu hana mikono zote, kwa hivyo hawezi akaogelea.
And God told the angel,
Na Mungu akamwambia malaika,
let everybody's life, don't interfere with anybody's life the way they are.
wewe usishughulike na maisha ya mtu vile alivyo.
Whatever is happening to that child
Kile kinachofanyika kwenye maisha ya mtoto huyu
is what happened in the previous.
ni ile kitu kilifanyika kitambo.
Hallelujah.
Amina.
But the angel was so pitiful.
Lakini huyu malaika alikuwa pia anampenda huyu mtoto sana.
He told God, please return to him the hands.
Akamwambia Mungu, mrudishie tu mkono huyu mkono
And
Yeye.
Hallelujah.
Amina.
He insisted.
Akahuzunika sana, na Mungu akasema
And God said, I will return the hands.
nitamrudishia mikono.
Amen.
Amen.
So he has the hands.
Akawa na mikono.
Amen.
Amen.
The following day, when they were passing,
Siku iliyofuata, wakati tena walipokuwa wakipita, Amen,
amen. So only one child is swimming.
na ni mtoto tu mmoja alikuwa anaogelea,
The rest of the children are aside.
wengine wote wamekaa kando.
Hallelujah.
Amen.
And the angel said, why is this happening?
Na malaika akauliza, mbona hii bado inaendelea?
And God told him, now you see the guy that will return his hair, his hands.
Na Mungu akamwambia, unajua yule mtoto tuliyerudisha mikono yake ni yeye peke yake anaogelea,
He's the only one swimming. Because any other child, when he comes in, he wants to drown them.
na yule mtoto mwingine anapotaka kuingia yeye anataka kumzamisha.
Hallelujah.
Amen.
So the children are afraid. They can't swim with him.
Kwa hivyo watoto hawa wanaogopa, hawawezi wakaogelea pamoja na yeye.
And the angel said, I salute you.
Na malaika akasema, mimi nakupigia saluti,
Remove the leg, the hand.
utoa tena hii mikono ya huyu mtoto.
Hallelujah.
Amina.
Some situations are because we cannot save you.
Hali nyingine inaweza kuwa kwamba sio Mungu ameituma.
When God gives you the hands,
Mungu anapokupea mikono unataka kusurutisha watu wengine.
you want to kill other people. When God gives you a favor to sing,
Mungu akikupatia kipaji ya uimbaji, hautaki wengine waimbe.
you don't want other people to sing. When the singing anointing died in you,
Wakati yani ile ushindi, mafuta ya uimbaji inapotea, hauwezi ukalazimisha.
we can't force it. We can't force it.
Hatuwezi tukalazimisha.
Hallelujah.
Amina.
Did you get the point?
Unapata hiyo habari.
Now you understand sometimes.
Kwa hivyo unaweza elewa kwamba wakati mwingine,
You understand why sometimes you don't have a job.
unaelewa kwamba wakati mwingine kwa nini haunaga kazi.
Ukipewa hiyo kazi, kiburi imekuja,
If you are given that job, pride imekuingia.
maringo imekutana.
You are now very pride.
Wacha nikupee story ingine,
Acha nikupee tena hadithi nyingine.
alafu nitaeleza, alafu tuombe Mungu.
Then I will explain. Then we will pray.
Amen.
Amen.
One man,
Mtu mmoja,
a very rich man,
mtu alikuwa tajiri,
he bought a very good shoe.
alinunua suti mzuri, au kiatu, alinunua kiatu mzuri.
Shoe, kiatu. Hallelujah. So when he wanted to enter to the temple to pray,
Alipokuwa akitaka kuingia kwa hekalu kuomba,
he looked at the shoe.
alikuwa anaangalia kiatu yake,
He wanted to remove them.
anaitaka niondoe hii kiatu,
He can't go with them into the altar.
na tena pia hawezi akapanda nayo kwa madhabahu.
His heart was telling him,
Na akili yake ilikuwa inamwambia, ninapotoa hii viatu hapa, mtu ataziiba.
when I leave these shoes here, someone will steal them. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
So he looked around.
Akatazama kila mahali na akaona yule mwombaji, akamwambia, unaweza nichungia hizi viatu zangu?
He saw a beggar. He told him, can you take care of my shoes? When I come out of the prayer, I will give you something.
Nikitoka tu kwa maombi nitakupea kitu.
Amen.
Amen.
So when he is praying,
Wakati alipokuwa naomba,
he's praying.
anapiga hizo rabashata zote,
And he was thinking,
alikuwa anakumbuka,
what if that guy ran away with my shoes?
je, huyu mtu nimeachia viatu akitoroka na viatu zangu,
I think when I leave this temple,
nitakapotoka tu kwa hii madhabahu
I will give him 100 shillings.
nitampa shilingi 100.
Hallelujah.
Amen.
So, faster, he did not pray so much as usual.
Kwa hiyo hakuendelea na maombi bila amezoea.
Amen.
Amen.
When he came out, the beggar was already left with the shoes.
Akatoka nje. Yaani yule muombaji alikuwa tayari ameenda na viatu.
He looked around, he waited.
Akatazama na bado akasubiri.
Amen.
Amen.
And he did not come back.
Na huyu muombaji hakurudi.
The expensive shoes went.
Kiatu cha dhamana kilikuwa kimeenda.
Look at this.
Angalia hii.
There was a gift for him.
Kulikuwa na thawabu yake.
If he could have kept the shoes,
Kama yeye angeweka hii viatu,
this man could have given him something.
huyu mtu angempea kitu.
So the man decided to walk barefoot.
Kwa hivyo huyu mtu aliamua atembee mguu.
Amen.
Amen.
Hivyo.
Akapiga mguu kabisa.
He is going.
Anaenda.
At one place, he found his shoes being
Alipofika mahali Alikuta viatu zake ziko kwa mnada,
Shilingi mia, shilingi mia, shilingi mia.
zinapigwa bei mia mia.
Hallelujah.
Amina,
Shilingi mia, shilingi mia.
mia mia.
He asked this man, "Where did you get this shoe?"
Akauliza huyu muuzaji, hizi viatu umetoa wapi?
He told them, "The beggar brought them to me.
Akamwambia, kuna muombaji fulani ameniletea,
He sold them to me at 100 shillings."
ameniuzia tu kwa shilingi 100.
Amen.
Amen.
Look at this.
Angalia hii, kuna vitu viwili vinafanyika hapa, vitu ambavyo hauwezi ukabadilisha.
There are two things happening here. Things that you cannot change. When you see a beggar,
Unapoona yule anayeomba unamhurumia, unaona unahuzunika sana, lakini kuna kitu kinafanyika,
you pity him. You feel so sad. But there is something happening. The karma is working on him.
yaani ile nguvu inafanyika juu yake, yaani kile ambacho alifanya kitambo ndicho kinamfuata sasa, ndicho kinamshurutisha.
What he did in the past is following him. Is tormenting him.
Amina.
You cannot change it.
Hauwezi ukabadilisha.
The only man who can change something, we will talk about him.
Mtu tu ambaye anaweza kubadilisha kitu, ambaye tunaenda kumzungumzia ni mtu mkuu wa vita.
A mighty man of war. Hallelujah.
Amina.
A karma
Nguvu
can walk with you.
inaweza enda na wewe,
Whether you are saved or not.
wewe aidha kama umeokoka ama hapana.
Don't tell me that karma is a devil.
Yaani usiniambie kwamba hizo nguvu ni za mapepo mwenyewe.
When you do good today, whether you die tomorrow, your family will be responsible.
Unapofanya mazuri leo, au hata ukikufa kesho, jamii yako itakuwa,
Your son will be responsible.
yaani jamii yako itahukumika.
Hallelujah.
Amina.
Yesu.
Amina.
Kik iwach niya, usiseme hivi.
Yaani usiseme hivi, usiambie watu kwamba sijalishwi, kwamba ninakufa hata leo haijalishi.
Don't tell people that I don't care whether I die today, there is no problem. Just know whatever you have done today will follow you.
Hujui ile umefanya leo kwamba kitakufuata.
Hallelujah.
Amina.
People are crying.
Watu wanalia na wananung'unika kwa Biblia, wanapemba Mungu, angalia sisi,
They're lamenting in the Bible. They're telling God, look at us. See what we are going through.
waangalia ile tunapitia.
What does it mean? What does it mean?
Inakuwa inamaanisha nini?
It means karma is working.
Inamaanisha kuna nguvu zinafanya kazi, na wakati hizo nguvu ziko kwa kazi, yaani watu wanaweza ona,
And when karma is working, people can see it. People can see the frustration.
watu wanaweza ona mahangaiko, watu wanaweza ona kulemewa, watu wanaweza ona ile nguvu,
People can see the disgrace. People can see the pain you are going through. People will always see.
watu wanaweza kuona.
Hallelujah.
Amina.
They will tell you, this man was a pastor.
Watakuambia kwamba huyu mtu alikuwa mchungaji, na sasa tunashangaa, angalia vile anakaa, kitu sio sawa, kuna kitu ambacho ni ile
We are surprised. Look at the way he is. Something is wrong with him. There is nothing wrong. It is the karma. Karma is working.
nguvu iko ile nguvu inakuambia
Karma is telling you the truth. This is what you do.
hii ndio kile ulichofanya.
Hallelujah.
Amina. Amina.
Hallelujah.
Amina.
Bwana Yesu.
Amina.
Some people, even if you pray for them until your legs go up,
Watu wengine hata ukiwaombea hadi mikono yako umeweka juu,
karma is working on them.
yaani nguvu zile zinawafanya washughulikie, yaani kile walichofanya.
What they did. I want you to understand something.
Nataka uelewe kitu hapa.
The Bible is saying our forefathers sinned,
Biblia inasema kwamba mababu zetu walitenda dhambi
and now we are being punished.
na sasa sisi tunaadhibiwa. Amina.
This time round, listen to the story of that baby.
Yaani wakati huu, angalia hadithi ya yule mtoto ambaye alikuwa hana mkono,
He did not have the hands because of not because of the forefathers,
si kwa sababu ya babu zake, baada
because before he was
Umefanya nini?
God is asking Cain,
Mungu anauliza.
asking Cain,
Mungu anauliza Kaini,
what have you done?
umefanya nini?
And that is the question I'm asking you today.
Na hiyo tu swali na kuuliza tena leo.
How have been your journey?
Safari yako imekuwa vipi?
How many people have you killed their heart?
Ni watu wangapi umeua roho zao?
How many marriages have you destroyed?
Yaani ni ndoa ngapi umeharibu?
How many churches have you destabilized?
Ni makanisa ngapi umevunja?
How many parents you have disgraced?
Ni wazazi wangapi umewadhulumu?
How many people are now under the ground because of you?
Ni watu wangapi wako chini, wako katika mchanga kwa sababu yako?
Our forefathers made a sin.
Mababu zetu walifanya kitu.
The Bible is saying, look at us.
Biblia inasema kwamba tazama sisi.
I want to talk about two things.
Nataka ninene kwa ajili ya vitu viwili.
I can talk about what your forefathers did,
Ninataka ninene kuhusu vile watu wa mababu zako walifanya.
but I can also talk on what you have done yourself.
Na pia nitaweza kusema kuhusu yale umefanya.
Some things cannot be for your forefathers.
Vitu vingine sio kutoka kwa mababu zako.
Just the other day you are well,
Yaani siku ile ingine ulikuwa sawa,
but today you are not well.
lakini leo hii hauko sawa.
Karma is working with you.
Yaani ile nguvu inatembea.
Hallelujah.
Amina.
Wengine wanasema,
Others are saying,
malipo ni hapa hapa duniani.
the pain is What does that mean?
Neno hilo ni nini? Neno hilo ni karma.
It means karma.
Haingoji kesho, haingoji hukumu.
It does not wait for tomorrow. It does not go anywhere.
Ukiumiza mtu, hata wewe unaumizwa hapa hapa.
When you kill, you will also be killed here.
Bwana Yesu.
Amina.
Tunaweza ongea sasa.
We cannot speak.
Wangapi umewaumiza moyo?
How many have you hurt? Hurt?
Wangapi wanalia kwa jina yako?
How many? They are crying with your name.
Sasa tuongee.
Let us now speak.
Wachana na mababu.
Leave alone the forefathers.
Kile naweza soma kwa hiyo Biblia na niseme
What I can read from the Bible and say ni kilio ambayo Mungu ananiangalia.
is the cry that God look at me. Widows.
Ni kama wajane.
We don't have anything.
Hatuna chochote.
Whatever we have is at a cost.
Ni kile tunacho ni cha gharama.
Ni kung'ang'ana.
Kung'ang'ana.
Yaani hii cost kwa njia nyingine,
At this cost in another
maisha yako mahali imefika, unang'ang'ana.
where your life is at, you are very much struggling.
Hadi saa zingine unafanywa kama mtumwa,
Even sometimes you are like,
hadi wengine lazima walale na wewe
sometimes they want to sleep with you
ndio upate kitu ya kukula.
so that you find something to eat.
Yaani Mungu akuangalie.
Now God may look at you.
Yeremia anasema, Mungu tazama, angalia maisha yetu vile ilivyo.
And Jeremiah is saying, God look at our life the way it is.
Sijui wewe maisha yako iko vipi, sijui mapito gani unaona, sijui machungu gani unaona.
I don't know how your life is. I don't know what you are going through. I don't know the pain you are in.
Umemoja na Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Useti maneno, umewahi kufanya nini?
Anasema umewahi fanya nini?
Haleluya.
Amina.
Useti maneno, useti maneno, usenego nyithindo, usetimo ang'o, usemiyo ji ohinyore, usekelo tuo.
Ushafanya nini? Umeshafanya nini? Umeua watoto? Umefanya jambo gani? Umefanya watu wakalia? Umeshaleta maovu?
Haleluya.
Haleluya.
Usetuono e kanisa.
Umeshafanya watu wakagonga?
Haleluya.
Haleluya.
Mano riti mbele.
Hiyo ni yako.
Kik ipar niya, ibiro dhi mabor.
Usijali ya kwamba utaenda mbali sana.
Kata kineno sani, ka ngimani ber, iwinjo karma ni bathi kanyo, bura ni bathi kanyo, bura wacho nang'o?
Hata ukiona sasa hivi maisha yako mema, unasikia leo kama ako kando yako, ako kando yako. Hukumu inasemaje?
Usehinyo ji, bura wacho nang'o?
Umesababisha watu. Hukumu inasemaje?
Haleluya.
Haleluya.
Useketho kanisa, bura wacho nang'o?
Umeshaharibu kanisa. Hukumu linasemaje?
Useketho praise and worship team, bura wacho nang'o?
Umeshaharibu wanakuabudu. Hukumu linasemaje?
Haleluya.
Haleluya.
Usetamori winjo kanisa.
Ushakataa kuita kanisa.
Haleluya.
Haleluya.
Yeremia wacho ni Nyasaye nena.
Yeremia anaambia Mungu, nitazame.
Ng'i utewa modong' nono.
Angalia maboma zetu zimebaki bure, chochote cha kukula hakuna,
Gimichamo onge. Tich.
Hili nini linatendeka?
Chien kanyo niseganyori kod Nyasaye.
Hapo nyuma ulipitana na Mungu.
Chien kanyo nitamori golo achiel mar apar.
Hapo nyuma ukataa kutoa fungu la kumi.
Chien kanyo nichamo gige Nyasaye.
Hapo nyuma ukakula za Mungu.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Karma ok tho.
Karma.
Karma hawezi kufa.
Karma ok nyal tho.
Hawezi kufa.
Ok onyal tho karma.
Ukiwa kwenye kaburi, anakuambia wewe enda salama, lakini nimebaki na watoto wako.
Ka entie liel kucha. Onyisi ni in In kod nyithindi.
Leo na mchana, mtu anaweza amua atengeneze maisha yake, aishi maisha mazuri, abadilishe maisha yake, awache kuumiza watu.
Kawuono odiochieng'. Ng'ato nyalo wacho niya, los ngimane gi Nyasaye. Odag ngima maber. Olok ngima mare. Wach mar gogo ji.
Duogo dog ne Yesu.
Pesa yako.
Haleluya!
Haleluya.
Karma ndio hiyo, karma ndio hiyo, karma ndio hiyo, karma ndio hiyo.
Haleluya. Haleluya. Karma ero. Karma ero.
Anaangalia nani?
Oneno.
Wale roho yao.
Haleluya. Yes.
Bartimeo ma wuod Timeo.
Erokamano, erokamano.
Bartimeo ma wuod Timeo. Bartimeo ma wuod Timeo.
Bartimeo mwana wa Timeo.
Karma omanye.
Karma ikamtafuta.
Mababu waliokufa bila macho
Yani jodongo manotho kaonge kod wang'gi.
wakamtoa macho nje.
To golo wengene duto.
Karma, kama si mababu zako walifanya,
Karma. Kok wuonu manotimo.
ni wewe mwenyewe ndio umefanya.
In wuon emisetimo.
Mungu amenituma ni kwako.
Nyasaye oseora kawuono.
Kukwama kwako,
Kuom mari.
umejua mahali imetoka.
Ing'eyo kuma oseaye.
Kama huwezi songa, umejua mahali imetoka.
Karma ok nyal dhi. Ing'eyo kuma karma oaye.
Haleluya!
Haleluya.
Yesu anaonena leo na mchana, leo na mchana, Karma inaweza toka hata kama kuna laana, hata kama kuna laana.
Yesu wuoyo. Kawuono odiochieng'. Kawuono odiochieng'. Karma nyalo wuok. Kata ka nitie kuong'. Kata ka nitie kuong'.
Nataka nikupe Ema wamiyi. Jo Nairobi. Gima wan go. Ema wakelo. Jo Nairobi. Gima wan go. Ema wakelo. Jo Mathare. Gima wan go. Ema wakelo. Ne giwacho. Kuom nying Yesu. Kuom nying Yesu. Ma ja Nazareth. Ma ja Nazareth. Oa kawuono. Jo Mathare. Wawacho niya. Kuom nying Yesu. Ma ja Nazareth. Wayalo teko. Wayalo nyalo. Wayalo hono. Wayalo Yesu. Wayalo jang'wono. Yesu no. Muma wacho. Nowuotho. Nowuotho. Otimo maber. Ne ji duto. Satan. Ne sando. Kawuono. Ka wan gi ng'ato. Machalo Bartimeo. Kawuono Timeo. Yesu obiro. Odwaro ang'o? Jakwecho. Odwaro ang'o? Jamidekre. Odwaro ang'o? Ng'ama isando. Odwaro ang'o? Ng'ama isando. Yesu obiro. Otemo biro. Gimane obiro. Omanyo ng'a? Dala moro. Manyuola tiro. Omanyo ng'a? Dala moro. Manyuoge dhano. Omanyo ng'a? Omanyo dhako. Ma migumba. Omanyo ng'a? Omanyo dichuo. Manyuoma. Manyuoma. Nowito. Odhiambo. Odhiambo. Odhiambo ne. Wayalo ng'a? Yesu. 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 Hosana. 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 Nazareth. Nazareth. Endera. Endera. Usebiro. Nyalore. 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 Jo Nairobi. Nyalore. En ang'o? En ang'o? En ang'o? En ang'o? Manyalo. Damu Yesu. Yesu. Piny duto. Kuom duto. Hallelujah.
Hey! Holy.
Wawacho niya.
Tunasema ya kwamba
Wan gi ng'ama ni ka.
tuko na yule ako hapa
To dala manoaye.
na boma ambaye ametoka uongo imezingira, uko hapa Nairobi
Pek oluoro. Kendo kata e Nairobi ka. To ok nitie nomor.
na ako si ati amefurahia.
Ong'ama ywago dalagi kama noaye.
Yule analia kwa boma lao penye ametoka, mama aliyemzaa
Min manonyuole. Odong' ka dhako mane ok onyuol.
amebaki kama yule hakuzaa.
Okoro nyako mar Nairobi.
Leo bado bako Nairobi, na leo tumeleta jibu.
Wa kawuono wakelo dwoko. Kata nanyuolo ma gimoro toki.
Hata kama aliua nini katika mama akasema hata akitoka ataenda vizuri, atarudi nayo.
Magiwacho niya. Kata owuok oko nodhi. Gima ber ok noduogo. Yesu jaber.
Yesu mzuri ataleta kenye iko ambaye ikuwa iko, hata mtu alichukua pesa yake ameenda kufunga nayo biashara unafanya unataka mama Timeo ila hawezi ona.
Nyalo kelo gima onge. Mabed manitie. Kata ne ng'ato okawo pesani. Odhi otweyigo. Ohala miloko. Chalo Bartimeo. Koro ok onyal neno. Wakelo Yesu.
Tumeleta Yesu, tumeleta Nabii Mungu,
Wakelo atirane. Wakelo
Gima ne kwaro timo.
Kwenye babu alifanya.
Kwaro to osedonjo e maram.
Yeye ameshalala.
In emidong' e wi lowo motwo.
Wewe tumebaki hapa.
Wakelo Yesu.
Tumemleta Yesu.
Kata dala miaye.
Kwa baba unatoka.
Bishop wan gi miere.
Askofu tuko na maboma.
Ma ka ng'ato omono chielo.
Wako katika nje.
To dala mapoth.
Anaona nini inateleza?
To dala mapoth.
Boma inateleza.
Ma ka ng'ato wuotho.
Wako akitembea.
To kier gore piny.
Anateleza.
Owacho niya.
Anasema tuko na gari.
Wan kod gari. Ma tiende nyororo.
Maji kwa maguu.
Onyalo muomo.
Anaweza penya.
Nyaka chuodho.
Hata kwa mganga.
Ma dalau kanyo.
Hapo kwa boma lenu.
Ma ka ng'ato somo.
Kwa mtu akisoma.
To nyalo chamo osara.
Anakula mshahara.
Okier ogore piny.
Anateleza.
En ema tho chame.
Ndio nauliza.
Jomodong' e dala.
Kwa boma.
Odong' rourni.
Anakaa mjinga.
Owacho onge onge.
Sema hakuna
To dala mapoth.
Inateleza.
Ma konyuole ng'ama riek.
Atakula mzee.
Kier gore piny.
Anateleza.
Wakelo Yesu.
Leta Yesu.
Ajuoga mar ajuoke.
Kama waganga.
Muma wacho niya.
Neno linasema.
Gima ok nyalre.
Haiwezekani.
Jo Nairobi.
Nairobi.
Jo Nairobi.
Nairobi.
Gima ok nyalre.
Haiwezekani.
Kuom dhano.
Kwa mwanadamu.
Gima ok nyalre.
Haiwezekani.
Kuom jayalo.
Mhubiri.
Gima ok nyalre.
Haiwezekani.
Kuom bishop.
Kwa askofu.
Gima ok nyalre.
Haiwezekani.
Kuom janyuolni.
Kwa mzazi wako.
Nyalore.
Inawezekana.
Kuom Yesu.
Yesu.
Nyalore.
Inawezekana.
Kuom Yesu.
Yesu.
Yesu no.
Yesu huyo.
Hosana no.
Hosana huyo.
Osedonjo.
Hosana huyo.
Osedonjo.
Ameingia.
Osedonjo.
Ameingia.
Osedonjo.
Ameingia.
Osedonjo.
Ameingia.
Osedonjo.
Ameingia.
Edero.
Huyo huyo.
Edero.
Huyo huyo.
Edero.
Huyo huyo.
Tekono.
Nguvu yake.
Tekono.
Nguvu hiyo.
Wan walamo Nyasaye gi ng'ato moneno.
Tutaki usikie wewe anasikia vizuri.
Joma ni chien go songa ne mbele.
Wenye wako nyuma songa mbele, songa mbele.
Awinjo teko
Nahisi nguvu waliokaa nyuma.
mar kalo.
Wenye wamekaa kwa kiti simama.
Bi abia mbele ka kiny ng'ato dong'.
Songa mbele, songa, piga hatua.
Kawuono kiny ng'ato dong' chien.
Leo mtu asibaki, kuja. Leo tunabarikiwa.
Bi abia ka, bi abia ka.
Kuja tu hapa mbele, nahisi nguvu ya Kuja upokee.
Bi abia. Nitie Yesu manyalo loko nyaka gik mane anyuola owacho.
Kuna Yesu. Bwana anabadilisha mpaka yale ukoo waliweka.
Kata anyuola osewuoyo.
Hata ukoo ameongea.
Yesu pok owuoyo.
Yesu hajaongea.
Kata ji oseringo dalau.
Hata watu watoroke kweli.
Yesu pok oringo.
Yesu hajatoroka.
Kata ji osewacho niya.
Hata watu wamesema wewe ukisoma ukipata kazi.
Ni somo to ok ibi yudo tich. Mano dhano ema wacho.
Hiyo ndio wanadamu ndio.
Yesu pok owuoyo.
Yesu hajaongea.
Odwa wuoyo ka.
Anataka kuongea.
Kama isegikeno.
Bila umekuja.
Gane chongi piny.
Piga magoti.
Wami Yesu duong'.
Watu pe Yesu.
Ka ng'ato ka ng'ato oting'o bade malo.
Kama kila mtu ameinua mkono juu.
Jotich Nyasaye manitie.
Watumishi wa Mungu walio wanaweka mikono.
Keto lwetgi. Ting'a ting'a lweti malo.
Watu mikono.
Ting'a ting'a lweti malo.
Inua mkono yako juu.
Ting'a ting'a lweti malo.
Inua mkono juu.
Awinjo teko Bishop.
Nahisi nguvu askofu.
Awinjo teko kawuono.
Nahisi nguvu ya Yesu.
Awinjo teko kawuono.
Nahisi nguvu.
Awinjo teko kawuono.
Hey, nguvu ya Yesu.
Awinjo teko kawuono.
Nahisi nguvu ya Yesu.
Awinjo teko kawuono.
Nahisi nguvu ya Yesu.
Ya nyalore.
Yes, inawezekana.
Eh nyalore.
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 Inawezekana.
Eh Yesu.
Ah, Yesu.
Eh Yesu.
Oh, Yesu.
Eh Yesu.
Yesu.
Eh Yesu.
Yesu.
Eh Yesu.
Yesu ndio huyo.
Eh Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
I
Toka haraka haraka.
Kawuono nyalore.
Yawezekana.
Kawuono nyalore.
Inawezekana.
Kawuono nyalore.
Inawezekana.
I pay in the mighty name of Jesus.
Toka haraka. Katika jina la Yesu.
The devil, you are a liar.
Katika jina la Yesu.
I say that to come out.
Toka haraka.
To come out.
Toka haraka.
To come out.
Toka, toka.
To come out.
Toka.
Come out.
Toka nje.
Come out haraka.
Toka haraka, toka.
Come out.
Toka, toka.
Come out.
Toka nje.
Come out.
Toka nje.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I say, come out.
Toka haraka, toka.
Come out.
Toka haraka.
Come out.
Toka, toka.
Come out.
Toka, toka, toka.
Come out. Come out.
Toka. Toka haraka. Toka. Yes. Yes.
Bless your Jesus. Kama umeweza kusimama usirudi nyuma. Kama umesimama usirudi nyuma. Baki tu hapo mahali upo. Kama umesimama usirudi nyuma kwa jina la Yesu. Yes, Lord. Yes, Lord. Usirudi nyuma kama umeweza kusimama, usirudi nyuma. Songa hapa karibu. Songa hapa karibu kwa jina la Yesu. Kuja. Songa, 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 songa hapa kwa jina la Yesu. Songa tu, songa tu. Tusonge, tusonge mbele. Songeni mbele. Songeni mbele.
Ni wewe.
Nataka niseme neno moja. Amen. I want to tell you something. Amen. I want to tell you something.
Nataka nikakwambie jambo.
Things are happening in the spiritual realm.
Hizi vitu zinafanyika katika kiroho.
You can pray several times,
Unaweza ukaomba zaidi,
but there is a revenge in the spiritual realm.
lakini kuna vita katika ufalme
Sana.
You are a good man, yes.
Wewe ni mtu mzuri ndio,
But there is something you did long time ago.
lakini kuna kitu ulichokifanya kitambo
And the salvation is not complete in your life.
na wokovu haijakamilika kwa maisha yako.
When someone is saved,
Kama mtu ameokoka,
we say the old man is dead
tunasema kwamba mtu wa kale amekufa
and the new man is alive.
na mtu mpya sasa ako uhai ndani yako.
Without now the past.
Yaani sasa ya kale yalipita.
Amen.
Amen.
I want to talk to someone.
Nataka ninene na mtu.
Unaona kitu inatokea tu kila wakati, kila wakati inatokea tu kwa maisha yako.
You see something is appearing every time in your life.
Something is repeating itself.
Kitu kinajirudia tu kwa maisha yako.
When you get a job, you lose it.
Unapopata kazi inapotea.
You get a wife, you lose it.
Unapata mke anaenda.
You get a husband, you lose it.
Unapata mume anaenda.
It is continuous.
Yaani kinajirudia tu.
Karma is working.
Karma inafanya kazi.
Karma is real.
Yaani ile nguvu inafanya kazi.
And I tell you,
Na ninakwambia
the universe,
kwamba anga
it has got its eyes.
iko na macho yake, inaweza kuona.
It can see. Amen.
Amen.
Can I tell you something?
Nikwambie kitu.
If it happens you killed,
Ikipatikana kwamba uliua,
that spirit of killing is in you.
hiyo roho ya uuaji iko ndani yako,
And if you are not saved,
na kama hautaokoka
you will still kill.
bado itakaa ndani yako.
Listen to me.
Nisikize,
We can talk to God today.
tunaweza tu tukamwambia Mungu.
Amen.
Amen.
Unajua kwa nini hujaolewa
Do you know why you are not married?
ama hujaoa?
You are not married.
Uliumiza roho ya mtu.
You hurt somebody's heart.
Ukweli, uliumiza roho ya mtu.
The truth is that you hurt somebody.
Na hata ukisema mtumishi wa Mungu, mimi ndoa yangu haina amani, kuna kitu bado imekufunga mahali. Kuna ahadi mlifanya na mtu
There is something that is still binding you somewhere.
imekushika, huondoki.
It is holding you, you cannot move out of it.
Njia ni moja tu, Mungu pekee yake anaweza kukutoa kwa hiyo shida.
There is only one way. Only Jesus. He can move you out of that bondage.
Nataka mtu wa kweli.
I want a true person.
Sitaki kujua ni nini imefanyika,
I don't want to know what happened.
lakini kama unajua uliumiza mtu,
Because if you know that you have hurt somebody, and you hurt somebody,
uliumiza roho ya mtu, ulikuwa sababu ya mtu kulia,
you are the purpose of somebody's cry.
ukuje tuombe Mungu na wewe.
Just come and we pray God together.
Unajua kanisa hakuna haja tudanganyane.
Church, we are not supposed to lie to one another.
Kama unajua tu uliumiza mtu
You know you have hurt somebody.
wakati wako ulikuwa na ujana wako,
The time of your youthful,
ukikumbuka nyuma unaona vile uliumiza mtu,
if you can turn back, you can see how you would hurt somebody.
njoo
Just come.
kuja hapa
Come here.
leo, tunakusaidia.
Today we are helping you.
Kuja tu upige magoti, songa tu huku,
Just come and kneel.
songa tu huku, kuja tu kwa red carpet hapa.
Just move to the red carpet. Songa tu juu hapa. Songa juu.
Kanisa nawaambia,
Church, I'm telling you.
hebu rudi nyuma
Focus back
uone chenye ulifanya.
and look what you did.
Kama ulifanya hata mtu akapoteza kazi yake,
If you made someone to lose a job,
naomba tu musonge, songa na huko, usikae vibaya hapo kwa pavement.
I beseech you to come.
Songeni tu hapo,
Just come in front.
songa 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 songa.
Just come in front.
Nikwambie,
I tell you,
kama hiyo kitu haitatoka,
if that thing will not get out,
Utakuwa kwa mahangaiko makubwa.
You will remain in struggles which will be great.
Njoo tuongee na Mungu, hiyo kitu ikutoke.
Come we talk with God that thing will get out.
Kama ulitoa mimba
If you aborted
inakuaffect mpaka watoto wenye umezaa wako na tatizo kubwa.
and it is affecting you, even the children that you have have a problem. Just come.
Kuja tu.
Just come.
Ulifanya nadhiri na msichana wa wenyewe,
You made a vow with a lady.
sasa umepata msichana mwingine, umeacha yule mwingine akihangaika.
Now you have gotten another lady. You have let the other one struggling.
Kuja tukusaidie.
Just come, we help you.
Nawaambia njia zako hazitakuwa sawa.
I'm telling you, your ways will not be good.
Hauwezi pata kazi kwa sababu ukipata hiyo kazi utaoa, utabaki hivyo.
You will not get job. Because when you get it, you remain the way you are.
Siwadanganyi.
I'm not lying to you.
Naongea ya mwisho.
I'm talking the last time.
Naongea ya mwisho.
I'm talking the last time.
Ah, Yesu. Nyasaye. Roho. Maisha ya mtu inahangaika kwa sababu yako.
The life of somebody is struggling because of you.
Nataka tu ufungue moyo wako.
Just open your heart
Kwa Mungu, mwambie Mungu tu nirehemu.
and tell God to have mercy on you.
Mwambie Bwana nirehemu.
Just tell him, Father, have mercy.
Mwambie Bwana nirehemu.
Have mercy.
Mwambie Bwana nirehemu.
Tell God, have mercy.
Mwambie Bwana nirehemu.
Have mercy on me.
Mwambie Bwana nirehemu.
Have mercy.
Mwambie Bwana moyo wangu iko na uchungu.
My heart is bitter.
Nimeumiza watu.
I've hurted people.
Watu wana masikitiko juu ya maisha yangu.
Great bitterness in their heart.
Baba nisamehe. Yesu nisamehe. Yesu nisamehe. Yesu nisamehe. Yesu nisaidie. Baba nisaidie. Machungu yote na ikaishi. Maumivu yote na ikaishi. Walioumizwa tunaomba msamaha. Walioumizwa tunatubu. Walioumizwa tunasema pole. Ah, Bwana turehemu. Mungu wetu turehemu. Baba tunasikitika, Mungu tunanyenyekea, Bwana tunanyenyekea. Ondoa hii ghadhabu katika maisha yetu. Ondoa hii machungu katika maisha ya hawa watu. Ah, Bwana wa majeshi. Ah, Yesu, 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 Yesu. Baba tusamehe. Yesu tusamehe. Amen. Just a minute. Just a minute.
Dakika moja.
Dakika moja tu. Watu wote wenye wako kwa hii madhabahu, weka kwa magoti yako. Bwana,